Alhamdulillahi alladhi yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na ihsani yake kwetu aliyotufanya tuwe ni miongoni mwa umma bora, ummati Muhammadin, lakini pia akatupendelea kuwa ni binadamu, hakutujalia kuwa viumbe wengine tofauti na binadamu. Hilo peke yake ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiumbwa binadamu umesalimika, hakuna kiumbe chochote ulichoumbwa, yani umeumbiwa wewe kwa ajili ya hicho, isipokuwa kila kilichoumbwa kimeumbwa kwa ajili yako wewe. Ndio maana tuna uwezo wa kuingia zizini tukakamata kondoo au mbuzi au ng'ombe tukachinja, lakini kondoo huyo huyo tunaishi naye, mbuzi huyo huyo tunaishi naye, na ng'ombe huyo huyo tunaishi naye, vyote hivi havina uwezo wa kuchagua mmoja kati yetu, leo tumchinje baba, tumchinje mama, mtoto, ikawa ni kitoweo chao, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuumba kuwa ni binadamu, lakini pia kutuumba kuwa ni sehemu ya waja katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi hapa ni nyumbani. Nilivyomsikia katibu ananitangaza kwamba ni mgeni, nikajisikia mapungufu kidogo. Mmenitoa kwenye orodha ya raia wa Kitangili. Mimi huku si mgeni, na mzee Kingu anajua, si ndivyo Sheikh? Mimi si mgeni katika area hii kwa sababu alhamdulillah si haba, shughuli ya dini tumeshiriki pamoja kwa muda mrefu, kuanzia nikiwa shekhe wa mtaa mmoja Shinyanga mjini, mara ukahamasishwa ikawa naitwa nini shekhe wa manispaa, lakini hata kwanza katika mgao wa mitaa miwili bado ikawa Kitangili Ibn Zamata ni sehemu ya kata yangu, lakini baadaye tena kukaa kuna mgao mwingine na kufanya manispaa yetu ya Shinyanga tuwe na hapa mjini tuwe na kata nne. Yote ni shani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nimekuja leo pamoja na ushekhe wa kata, lakini bado nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, ambaye alipangalo huwa hakuna kupangua mpango wa Mungu. Mnamo tarehe 7 ya mwezi Desemba nilipata barua ya Mheshimiwa Mufti wetu Ad-Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair bin Bwana ikiniteua kuwa kaimu mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Shinyanga. Sikuwa na ajizi, ilimpendeza akaona nafaa kufanya shughuli hizo, na sikumkatalia. Ukipewa jukumu na mkubwa alafu ukasema siwezi, ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo mimi nilipokea Kuanzia tarehe hiyo ikabadilika kutoka kwenye ushehe wa kata, unaanziwa huo kwa umaarufu, alafu baadaye unakuja nini, mwenyekiti. Na mwenyekiti alhamdulillah, naona cheo cha mwenyekiti inaonekana na faafaa labda eti sababu nakumbuka kuna kipindi pia mkuu wa mkoa alituita viongozi wote wa dini manispaa, akatueleza aliyotueleza kuhusiana na hali ya amani katika mkoa wetu, na akagundua kwamba katika mkoa wetu pamoja na kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo, lakini bado uhalifu haukomi. Akagundua kwamba inawezekana viongozi wa dini hawajashirikishwa kwa ukamilifu. Kwa hiyo tukasomewa taarifa ya hali halisi ya mkoa na matukio. Mwisho mkuu wa mkoa akaomba, naomba viongozi wa dini tuweze kupata uongozi utakaoshirikiana na serikali kusaidiana kupiga vita ndoa za utotoni, mauaji ya vikongwe na mimba za utotoni. Ikaonekana pale ufanyike uchaguzi, viongozi watano kutoka madhehebu na taasisi za Kiislamu na viongozi watano watoke upande wa taasisi na madhehebu ya Kikristo. Basi jina langu likawa la kwanza kabisa kupendekezwa, tena nikapendekezwa na maaskofu. Tulivyokaa kikao cha pembeni sasa, wale watu 10, nikaona viongozi wote mashehe na maaskofu wanasema wewe utakuwa mwenyekiti wetu. Sasa alhamdulillah, nikitembea mahala mbali na mwenyekiti wa BAKWATA, bado ni mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vyote ni kwa manufaa na faida na fahari yetu sisi sote, kwa sababu hata huko sijawaangusha. Tunafanya kazi vizuri na wenzetu wana matumaini makubwa na wana mengi wanajifunza kupitia sisi, kupitia masuala ya kijamii. Alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika hili Mheshimiwa Mufti aliponiteua alijua na kuja kufanya kazi na Waislamu wenzangu, na kama lengo kuu ni kufanya kazi na Waislamu, sina budi kuwaambia Waislamu wenzangu kwamba kazi ya dini ni jukumu letu sisi sote. Wote tuna dhamana na dhima ya kuhakikisha Uislamu katika mji wetu, Uislamu katika wilaya yetu, Uislamu katika mkoa wetu, kupitia baraza letu kuu pendwa la BAKWATA, ifikie hatua mkoa wetu wa Shinyanga ufanane na mikoa mingine katika masuala ya dini. Hatutafikia hatua hiyo kama hatutokuwa na ushirikiano wa pamoja. Sina mashaka na Waislamu juu ya hili kwa sababu tumefanya mambo mengi muda mrefu pamoja. Ninajua kabisa kwamba tutapofikia hatua ya kusema sasa tunafanya hivi, naamini tutakuwa pamoja kufanya jambo hilo. Kwa wale viongozi wa baraza kuanzia ngazi ya msikiti, ngazi za kata, wilaya, mkoa, nilikwisha zungumza nao nikawaeleza wajibu wetu kama viongozi, nini tunapaswa tufanye. Sina mashaka na Sheikh Kanyuguta, najua namna alivyo karibu na waumini wake kwa muda mrefu. Kwa hiyo niombe viongozi wa halmashauri, viongozi wa kamati ya msikiti, viongozi wa halmashauri ya kata, tuhakikishe kwa pamoja Tunawakilisha dhana ya dini au dhana ya mtume wetu Muhammadin kwamba Waislamu mahala popote walipo ni ndugu, Waislamu mahala popote bila kujali kabila zao, bila kujali rangi zao, bila kujali kipato cha mtu, wote madhali tunashuhudia kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lazima tushirikiane pamoja kuhakikisha kalima la ilaha illa Allah inafanya kazi. Wenzetu walikuwa wazalendo katika dini. Uzalendo ni kitu muhimu. Neno uzalendo lisitumike tu kwenye mambo ya kisiasa kwamba au kwa mambo ya kiserikali kwamba wananchi wanatakiwa wazalendo na nchi yao. Hakuna mtu mwenye kujua thamani ya uzalendo kama Muislamu. Maswahaba, Mwenyezi Mungu awie radhi, walijitoa nafsi zao na mali zao kuhakikisha wanamsapoti mtume wetu Muhammadin ili kalima la ilaha illa Allah itawale katika mgongo wa ardhi. Na alhamdulillah walifaulu pamoja na shida zote walizozipata, pamoja na matatizo yote waliyopata, lakini waliona dunia si lolote, dunia si chochote, mali si chochote, watoto si chochote, wake si chochote, wala waume si chochote. Wote walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanauhami na kusimamia Uislamu ipasavyo. Ndiyo maana mpaka leo hii na sisi Tanzania, Shinyanga, Kitangili tumepata nuru ya Uislamu. Wakati wenzetu walichezea panga katika miili yao, damu zikawavuja, wengine walizaliwa wazima katika matumbo mama yao, lakini wamezikwa hawana miguu, wamezikwa hawana mikono, wamezikwa wamekatwa shingo, wamezikwa miili. Ukiangalia mwili baadhi ya maswahaba, ukiangalia miili yao kuanzia kichwani mpaka nyayoni, uje utafute sehemu ipi iliyosalimika haina jeraha la panga. Wengine walikuwa mwili mzima umejaa mapanga. Leo damu zao ndio sisi tunachezea. Sawa? Wenzetu walitoka jasho wakavuja damu kwa sababu ya kuhami Uislamu. Leo hakuna jihadi, hakuna mapanga, hakuna vita kugombania Uislamu. Unagombana na nani? Kwa sababu Uislamu umeshakaa kwenye level yake. Tukiwa katika hali ya amani tunashindwa kufanya kazi inayostahili katika kuendeleza Uislamu. Tungesimama sawa sawa leo hii msikiti huu kwa idadi ya Waislamu na waumini waliopo eneo hili, ilikuwa wengine tuone wamesimama kwenye mabaraza huko nje, lakini kwa kutokuwa na uzalendo na dini au kwa kutokujua thamani ya damu za watu zilizomwagika kwa ajili ya kuhami dini, leo hii ndani ya Ramadhani hii katika kumi hili tukufu, bado kuna watu wamevimbewa viazi vyao, tambi zao, chapati zao, wametulia kwenye makochi kimya, hawana fikra wala hawana wazo la kujua wana uwajibu gani katika kuhakikisha Uislamu unakwenda. Ni kuombeni tuliopo tuwe na mapenzi na dini yetu, tuusimamie Uislamu wetu na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie Uislamu ukawa umekufa chini ya mikono yetu.
Amin.
Tulipokea Uislamu vizuri na sisi turithishe. Kwenye kipindi fulani vile Safari Channel kuna kamsemo huwa nakapenda sana, wanapofanya Ile nani maonyesho nini vile vipindi vyao vya wanyama, tuseme mambo ya kitalii, hufikia tu alafu anakuja maneno kwamba tumerithishwa na sisi fanye nini? Tuwarithishe. Na sisi tumerithishwa Uislamu, na sisi tufanye nini? Turithishe. Angalieni idadi ya watoto waliomo humu. Sisi wote hapa, kama kuna watu ambao hawana mji, labda watoto kati yetu ni wachache sana. Kama huna mtoto una mjukuu, wako wapi leo hii? Mbona hujasikia uchungu kuamka saa 11 alfajiri kumtoa mtoto wako barabarani ili gari limpitia kumpeleka wapi? Shule. Si unamshika mkono mwenyewe? Unashindwaje kumshika mkono mtoto aje azoee mazingira haya? Ndio nimemwona rafiki yangu hapa, tumesali naye safu ya mbele, kwa umri huu na kwa muda huu yuko vizuri, ana mapenzi, na Mungu ampe uhai na afya na amlinde na mkuze katika maadili mazuri, awe ni Sheikh Kanyuguta wa baadaye. Usifanye kama Firauni na Musa bwana, maana usiao atakuwa Kanyuguta wa baadaye, basi mwanzie visa. Ni vizuri ndugu zangu, swala la uzalendo, wenzetu, nikisema wenzetu nafahamika. Angalieni katika matukio yao yanayohusu imani zao katika mambo muhimu. Ni nani huwa anamwacha mtoto wake nyumbani? Hapa jirani hatuna makanisa, hatuoni watoto wenzetu wanavyozoea mazingira ya maeneo yao na kupenda. Tusipo warithisha watoto zetu mapema uzalendo wa kuwafanya watoto wetu watambue hapa ni mahala gani, tunaupokonya Uislamu katika akili zao. Na zama tulizonazo ndio hizo Sheikh, za ndoa jinsia moja. Madhali hawaji msikitini, angalau akasikia nini kinachozungumzwa, kwa sababu hawa akili zao zinanasa kuliko unavyonasa wewe. Usishangae mtoto baada ya siku 4-5 akazungumza tukio la leo kumwambia mzazi wake, na wewe umekwisha fanya nini? Umesahau. Sasa wasipojua na kusikia mara kwa mara jambo hili zuri, jambo hili baya, mtoto hawezi kujisikia vibaya kushawishiwa juu ya tukio la kulawitiwa au kulawiti, akaona kwamba li jambo si baya kwake. Tukija msikitini tuje na watoto zetu, wazoee mazingira haya. Msiwaziwie eti kwa sababu wanakuja kufanya vurugu msikitini. Niwaulizeni nyinyi wote mliopo hapa, ni nani katika, labda wewe umesilimu ukubwani, lakini kama ulizaliwa ndani ya Uislamu, ni nani kati yetu mwezi wa Ramadhani wakati wa tarawehe hajawahi kufanya vurugu msikitini?
Ayo.
Nani kati yetu? Tena kuna wengine siku hizi ndio kuna mambo ya zamani yale mamikeka yale, mtu anafungwa kanzu yake na pini kwenye msala, si mliyafanya nyinyi? Nani aliwafukuza? Tuwalete wafanye fujo msikitini, ni mahala pao, ni haki yao. Mtoto anayefanya utundu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu msikitini ni bora kuliko mtoto asiyokuja msikitini ikawa michezo yake ni mtoni kwenye mabangi kule. Nani atakuwa kuwa bora? Yule kwenye mtoni makaburini anayevuta bangi ndio bora kuliko anayefanya fujo msikitini? Tuwaache waje msikitini, wapate malezi, waone wazazi wao wanafanya nini, ili na wao baadaye waje wafanye kwa mujibu walivyoona kwa wazee wao. Kwa hiyo niombe viongozi kwa nafasi ya wenyekiti, niwaombe viongozi wote kuanzia kamati ya msikiti, jengeni upendo, jengeni ushirikiano. Hakikisheni mnafanya mambo ya dini kwa mujibu wa namna mlivyokubaliana, na asipatikane wa kurudi nyuma.
Lakini pia viongozi wa halmashauri ya kata ya Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi wahakikishe nao katika uongozi wao wanakuwa na mshikamano na wawe na dira ya kuona nini wafanye. Kata hii misikiti iliyopo mjini ni michache kuliko iliyopo vijijini, na viongozi wa halmashauri ndio watendaji wa shughuli za baraza kila siku. Sasa ni vizuri tujipange, watu wa halmashauri kuwasaidia mashehe, hata kama sio kutoa aya wala hadithi, lakini muwe ni watu ambao yale ambayo yanaashiriwa kutoka kwenye vinywa vya mashehe, nini lifanyike, lazima tuwe mstari wa mbele kufanya jambo hilo. Tuwe na mabadiliko. Tusipojibadilisha kitabia kwa mazoea tulionayo, kamwe hatuwezi kuleta mabadiliko. Mabadiliko huja kwa mtu kubadilika kwanza ye mwenyewe. Usipokuwa na mabadiliko, kuleta mabadiliko ni kazi kubwa. Kwa hiyo naomba ushirikiano, na mimi nitajitahidi katika kipindi hichi cha mpito, katika nafasi nilionayo, kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha, nitahakikisha tunakuwa kitu kimoja,
Allah.
ili tuweze kuhakikisha na sisi katika mkoa wetu wa Shinyanga, katika wilaya yetu ya Shinyanga, katika kata yetu ya Mufti Hemedi, katika msikiti wetu wa Al Amir, tuonekane ni watu ambaye tunajitambua, watu ambao tumekuwa na utayari wa kubadilika na kuepukana na yale mazoea tuliyokuwa nayo. Naomba ushirikiano, na mimi ninaahidi kuwapa nini ushirikiano kwa jambo lolote ambalo mnaona jambo hili tukimtanguliza mwenyekiti hapa tutafaulu, hata kama ni saa 9 usiku tuwasiliane, tutakuwa pamoja kuhakikisha tunafanya mabadiliko katika kata yetu na mji wetu kwa ujumla.
Inshallah.
Kabla sijasahau, Shekhe, ikikupendeza, naomba unitafutie kina mama 35 unaowaamini na kina baba 35 unaowaamini. Ukishawaandaa na siku utakayoandaa uniambie, kuna ujumbe nataka niongee nao.
Hata msikiti
Ikiwa wakata itakuwa ni vizuri zaidi. Twende kikata, watu 30, 70, kina mama 35 na kina baba 35.
70.
Kuna jambo ambalo nataka nije nitete na nyinyi. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wakipatikana na tukazungumza ni wiki mbili, matokeo yake mtayaona ndani ya wiki hizi mbili.
Inshallah.
Na kuachia hilo.
Inshallah atapatikana.
Awe ya uwenyekiti nimemaliza, nije sasa ya ushehe, maana kuna pindi wanakataga wakiwepo mashehe huwa sisemi aya wala hadithi, lakini kwa kuwa mambo ya wenyekiti nimemaliza, nije sasa kwenye mambo ya nini ya ushehe. Tumo ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo ndani yake inapatikana Lailatul Qadri, usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekishusha hichi kitabu cha Qur'ani ambao ni mwongozo wetu, kitabu kitukufu ndani ya usiku mtukufu na katika mwezi mtukufu kwa mtume mtukufu kwa ajili ya umma mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea Lailatul Qadri, usiku ambao Nabiullahi Isa hakuupata, pamoja na kuitwa Ruhullah, lakini hakupewa. Nabiullahi Musa hakupewa, pamoja na kuitwa Kalimullah, lakini hakupewa. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam hakupewa, japo aliitwa Khalilur Rahman.
Hawa wote ni mitume, tena ulul azmi minar rusuli, wale mitume wenye daraja ya juu waliopatwa na makubwa kuliko mitume wengine wote na wakafaulu. Ulul azmi minar rusuli hawakupewa fursa hiyo, lakini tumekuja kupewa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yoyote man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba yoyote atakayesimama katika huo usiku wa Lailatul Qadri. Kusimama maana yake sio utoke tu nyumbani kwako ukurupuke kitandani kwako alafu fanya nini, usimame. Maana kuna mtu mwingine anaweza kuchukulia maana dhahiri kwamba mwenye kusimama usiku basi alikuwa amelala kwenye kitanda chake, ateremke kitandani afanye nini, asimame. Hapana, kusimama kwa maana ya kufanya ibada japo rakaa 2 au rakaa 4 au rakaa 6 au rakaa 8 kwa imani kwamba ninasimama hapa kwa ajili ya kutekeleza maelekezo na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wahtisaba, na kwa kuleta dhana njema ya kulipwa na Mwenyezi Mungu malipo aliyokusudia kumpa mja wake. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu anamsamehe mja huyo madhambi yote aliyoyatanguliza. Hiyo faida nini ya kwanza? Kule tukusimama na kuswali unasamehewa madhambi yako. Lakini kwa kitendo cha kusimama katika usiku huo, katika usiku ambao Mwenyezi Mungu anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, kwamba usiku huu wa Lailatul Qadri ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Miezi 1000 yote uikusanye haifikii uzito wa usiku huo mmoja. Kwa hiyo atakayesimama na kufanya ibada katika usiku huo anapewa thawabu sawa na mtu aliyomwabudu Mwenyezi Mungu kwa muda miaka 83 bila kuacha ibada hata siku moja. Unapata fursa hiyo ya kupewa malipo ya mtu aliyefanya ibada kwa muda wa miaka 83. Sasa Lailatul Qadri amesema Mtume, itafuteni katika witri ya 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Witri, kuna namba witri isiyogawika na namba shufa inayogawika. Sasa witri ni tumeshapoteza witri mbili, ile usiku wa tarehe 20 kuamkia 21. Tumeshamaliza usiku wa tarehe 22 kuamkia 20 na ngapi? 23. Kwa hiyo kuna usiku wa tarehe 24 kuamkia 25 na kuna usiku wa tarehe 25 kuamkia tarehe 26, 27, 26 kuamkia 27. Mimi pamoja na Mtume kusema aliyosema, lakini nilivyopokea tokea enzi na enzi kwa wazazi wetu na mashehe tukiwasikia, mara nyingi kauli yenye nguvu inajikita kwamba Lailatul Qadri ni usiku wa tarehe 26 kuamkia 20 na ngapi? 27. Na wanazuoni wamefanya utafiti wa hali ya juu, wale watu wenye ilmu wenye kujua mahesabu walikokotoa Suratul Qadri kwamba kuanzia kule mwanzo anasema inna anzalnahu fi lailati mpaka salamun hiya hatta matla alfajri. Wameikokotoa mwanzo mwisho, wakasema Hii sura ukichambua neno kwa neno utakuja kukuta katika sura hiyo kuna maneno 30. Hii inna anzalnahu mpaka hatta matla'il fajri, ukikokotoa neno moja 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 utakuja kujikuta kuna maneno 30. Wanasema haya maneno 30 hesabu yake inalingana na juzuu 30 za nini? Za mashafu za Qur'ani. Qur'ani na juzuu 30 na Suratul Qadri ina maneno 30. Lakini wakapiga mahesabu tena kwamba katika haya maneno 30 kuna herufi 114. Herufi 114 ambazo ndio idadi ya sura kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Ukihesabu zipo sura 114. Halafu akasema Lailatul Qadri, neno Lailatul Qadri katika sura hii limezungumza sehemu tatu. Lailatul Qadri ya kwanza ipo kwenye namba 5, Lailatul Qadri ya pili ipo kwenye namba 12, na Lailatul Qadri ya tatu ipo kwenye namba 10, alafu na namba 12. Ya kwanza ipo kwenye namba 5. Lailatul Qadri ile Al-Qadri ya kwanza ipo kwenye namba 5 katika ule mtiririko wa maneno 30. Lailatul Qadri ipo kwenye namba 5, ile Al-Qadri ipo kwenye namba 5. Halafu ikaja ikajirudia tena kwenye namba 10. Halafu ikajirudia tena kwenye namba 12. Sasa ukijumlisha 5 kujumlisha 12 kujumlisha 10 unapata ngapi? Ngapi? 27. Kwa hiyo kwa hesabu hii madha linazungumza Lailatul Qadri na imejirudia mara tatu kwenye namba 5, namba 10 na namba 12, ikaleta hesabu 27. Basi alamu inagonga kwamba Lailatul Qadri ipo kwenye tarehe 27. Lakini ukihesabu kuanzia inna anzalnahu kuja mwisho, utakuja kukuta ile salamu neno hiya ipo kwenye 20 na ngapi? 27. Na hiya tunafahamu kwa lugha ya Kiarabu, ukianza kwa inna anzalnahu fi utahesabu neno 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 mpaka uje kufikia salamun hiya, imegota kwenye neno kwenye namba 20 na ngapi? 27. Kwa hiyo mimi kwa imani yangu na kwa kauli ya wana wazuoni katika vitabu vya kawaida tunavyovisoma, pamoja na ikhtilafu nyingi, lakini imefikia hatua imekubaliana kwamba Lailatul Qadri ni usiku wa tarehe 27. Sasa nini cha kufanya kama Mungu atajalia kutupa uhai tukafika tarehe hiyo? La kwanza ambalo ni muhimu kwa Muislamu, Shekhe, sijui hapa mna kawaida kuhamasishana kuja kila mmoja nyumbani kwake, huwa mnahamasishana. Endelea kuhamasisha watu ili wote tupate fadhila hizo. Jambo la kwanza, utapokuja siku hiyo ya usiku wa tarehe 27, jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya kwanza ni kunuia nini? Itikafu na kukaa itikafu hapa msikitini. Usije ukakaa nje na daku yako, usije kulala itikafu msikitini kwa ajili ya Lailatul Qadri halafu ukakuta unachati nini simu yako. Ingia ulete nia kukaa msikitini, ndani ya msikiti. Ni jambo la pili, Kusoma Qur'an. Wewe kama huna uwezo wa kusoma sura za ndani, jikite kusoma zile sura ambazo una mazoea nazo. Soma Qur'ani, kwa sababu kusoma Qur'ani katika usiku huo kuna fadhila zaidi kuliko kusoma Qur'ani katika usiku mwingine, japo ni ndani ya Ramadhani, kwa sababu ni siku ambayo ndiyo iliyoshuka nini? Qur'ani. La pili, jishughulishe na kusoma Qur'ani. Lakini la tatu, jitahidi kuswali swala za sunna, na hasa swalatu tahajjudi ni swala muhimu, iswali. Lakini la nne, kuomba dua, dua maarufu aliyefundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuulizwa na Mama Aisha ummul mu'minin, ya Rasulullah, waonaje kama nitaidiriki Lailatul Qadri, nini niombe katika usiku huo? Akamwambia, quli Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sema kwa kuomba hiyo kwamba Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kuna baadhi ya watu wakisikia tunasoma nyiradi hizi msikitini wanatuona ni watu waliofilisika kimawazo kwamba maskini wanakuwa naimba imba wapi msikitini. Lakini Mtume alimfundisha Mama Aisha aombe dua hiyo. Sasa sisi hatuiombi siku hiyo tu, tunaomba kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka mwisho nini wa mwezi, kabla ya swala na baada ya swala. Mungu anapenda kuombwa na Mungu anamchukia asiyependa kumuomba. Mimi ukiniomba siku tatu mfululizo nitachukia, lakini Mwenyezi Mungu anapenda aombwe. Sasa tutumie fursa ya kumwomba Mwenyezi Mungu dua hiyo. Lakini pia kauli nyingine, maswahaba aliwahi kumuuliza Mtume, ni maombi gani tuyafanye ndani ya mwezi wa Ramadhani? Mtume akawaambia, muombeni Mwenyezi Mungu akupeni pepo na muombe Mwenyezi Mungu akulindeni na nini? Na moto. Ndio ile huwa tunasoma ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ile nas'aluka aljannata ilahi ndiyo maelekezo ya Mtume kwa masahaba zake, muombeni Mwenyezi Mungu akupeni nini? Pepo, na akulindeni na nini? Na moto. Ndio nas'aluka jannata ilahi, Mola wetu tunakuomba utupe pepo, wa naudhu bika minan nar, na tunakuomba tulinde na nini? Na moto. Tuseme maneno haya. Lakini pamoja na haya tuliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado kila mmoja ana jambo lake linalomsumbua katika fikra zake, yale mambo ambayo hayakupi usingizi mzuri. Kila ukiwaza, ukifika mahala hapo kichwa kinauma. Mkabidhi Mwenyezi Mungu, mueleze Mwenyezi Mungu, ninaamini Mwenyezi Mungu atakuondoshea.
Amin.
Huo ni usiku ambao malaika wote, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim. Malaika Jibrilu kwa mwaka huwa anateremka kama mara mbili tu. Wakati wa uhai wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mara kwa mara alikuwa akishuka ardhini, lakini Mwenyezi Mungu alivyomuondoa mtume wake, kwa kuwa hakuna tena kumletea wahai, safari za kuja duniani zilikoma. Lakini kila ikifika Lailatul Qadri, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika wote wa mbinguni wakiongozwa na ruhu ambaye ndio malaika nani? Jibril. Wenzetu wanasema Roho Mtakatifu ndio hiyo ruhu. Wanashuka wapi? Ardhini, biidhni rabbihim, kwa idhni na amri na maelekezo ya Mola wao kwamba teremkeni duniani na mtoe salamu, msambaze amani na muwasalimie ummati Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Kwa hiyo jua linapozama tu magharibi, malaika wanafanya nini? Wanashuka. Salamun hiya, wanaingia nyumba kwa nyumba. Sisi hatujui maskini, wanaingia nyumba kwa nyumba kutoa salamu, kuwasalimia ummati Muhammad, salamu kutoka kwa Rabbul Alamin. Wanatukuta maskini tumekaa tunaangalia season, wanakuja tupa salamu kutoka Mwenyezi Mungu, wanatukuta tunacheza karata. Wanakuja kutoa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wanatukuta tumekoroma. Wanakuja kutoa salamu, wanatukuta tuko vijiweni maskini. Kila aliyopo nyumbani, alipo mtaani, malaika ni wengi. Malaika hakuna mwenye uwezo wa kujua idadi yao ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo tunapata siri hiyo kupitia safari ya mtume wetu Muhammad, ile ya Israi na Miraji. Alipofika kule Baitul Maamur, akaambiwa msikiti huu wanaingia kila siku idadi ya malaika 70,000 na hawarudi ila yaumil qiyama. Yani tangu Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na ardhi, akaweka Baitul Maamur na kuumba malaika, kutokana na idadi yao kuwa wengi, basi aliojaliwa kuingia hajapata fursa ya kurudi ila malaika Jibril, malaika Mikail na nani na Israfil. Hawa mara kwa mara wanarudi kwa sababu ndio malaika wakuu. Sasa hebu fikiria, tangu dunia hiyo binadamu huyu baba yetu Adam hajaumbwa, hinu minadahri, dahari nyingi hajawepo, lakini malaika wanaingia na nini na kutoka. Sasa wote wale wanashuka ardhini, panakuwa hapatoshi, lakini hatujui. Kwa tutumie fursa hiyo, kwa sababu wakiondoka ile alfajiri, wakirudi huko Mwenyezi Mungu anawauliza, mmewakutaje waja wangu? Majibu kwa malaika hao ni ile hali watakayotukuta nayo, ndiyo watakwenda kumfahamisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, tumekwenda lakini tumekuta wengine wamelala. Ya Rabbi, tumekwenda lakini wengine tumekuta wanacheza karata. Ya Rabbi, wengine tumekwenda tumekuta kwenye vijio vya kahawa. Wachache tumekuta kwa wapi? Msikitini. Basi jitahidi ndugu yangu, siku hiyo daftari la kupeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu, wale malaika watapeleka ripoti kwa Mungu kuhusiana na taarifa ya msikiti huu Ally Amir, basi watukute na sisi tumo, tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tuifuatilie sana tarehe 27.
Insha Allah.
Ni siku ambayo ina mashiko kwa wanawazuoni wengi. Basi shekhe wangu, mimi nafikiri nimefurahi kujaliwa kusali na nyinyi siku ya leo. Tumelipanga ili muda mrefu sana na shekhe, lakini naona Mungu alipanga tarehe ya leo, hiyo ndio tarehe mwafaka. Kwa hiyo naomba katibu, nikija hapo usiniite mgeni. Shekhe, naitwa mgeni hapa, eti naitwa mgeni
Mwenyeji.
Mimi sio mgeni, nikija nakuja kama muumini wakati Ally Amir, sio mgeni. Tumetoka mbali. Kwa hiyo nakuja kwangu, nakuja kwetu, na mtu kwao sio mgeni. Kikubwa ni kurejea kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja kama ilivyokuwa ada yetu na desturi yetu, na tutakaposemeshana asipatikane wa kurudi nyuma. Wote tushike kamba Mwenyezi Mungu, tuhakikishe tunaacha athari ambayo itakuwa ndiyo, si mnaona leo hii kuna jina la mtu linaitwa Ally Amir. Kwa nini panaitwa hapa Ally Amir? Ni kwa sababu alionyesha chembe ya nini ya kheri, akakumbukwa kwa kheri hiyo. Na sisi ifikie hatua siku moja hatupo, majina yetu yatajwe katika vitu tunavyopenda. Sheikh wangu, turudishe ule utaratibu maalum wa kuweka kumbukumbu na historia. Hapa mahala hapa kujileta tu Mungu akatuambia kwamba nyinyi mtakuwa hapa. Kuna watu waliofanya juhudi za hapa. Hebu tufanyeni utaratibu, tuwe na notice board katika ofisi zetu zitakazoandika mwanaharakati wa kwanza kama kiongozi aliosimamia mpaka kufanikiwa maeneo haya alikuwa ni nani, baadaye akaja nani. Ukienda kwenye ofisi za serikali kuanzia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wizarani huko, bungeni. Tumeingia siku moja bungeni, ukiingia tu ndani pale kwenye varanda ya kukaribisha pale sitting room ile ya pale bungeni, unakuja kukuta kuanzia spika wa kwanza mpaka aliyopo na kwa kipindi alichokaa. Sasa shekhe, tusipofanya utaratibu huu, yule imamu uliomrithi, inawezekana kuna vizazi vya watu wengi hapa hawamjui alikuwa nani. Inawezekana ni wewe na watu wachache ndio alikuwa kwamba Sheikh Abdu ndio alikuwa imamu wa hapa. Sasa tufanye utaratibu wa kuwa tunaweka kumbukumbu, tubadilike, tuachane na nini na mazoea kwamba imamu wa kwanza katika msikiti huu alikuwa ni shekhe fulani na alikaa kwenye uimamu kuanzia mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Baadaye akaja imamu fulani kuanzia mwaka fulani mpaka mwaka fulani, halafu aliopo ameingia mwaka fulani, panachwa emte mpaka hapo naye atakaposafiri ndio anajazwa kwamba huyu ukomo wake ulikuwa ni tarehe fulani, anayekuja unaandikwa mwaka. Tujenge mazingira hayo ili watoto wetu akija wawe wanajua kwamba kumbe Sheikh Kanyuguta ni imamu wa nne au awamu ya tano, sio awamu ya sita. Inapendeza zaidi. Na la mwisho la kiutendaji, shekhe, una katibu wako baraza la mashekhe, yule ni mwambata wako mahala popote unapokwenda, anatakiwa lazima awepo, na usiruhusu wala usikubali hawa makatibu wetu mnapokuwa kwenye vikao muhimu wanakuja kama vile wasikilizaji. Lazima wanukuu nini unachotoa maelekezo, nini umesema nini, na wao waandike na waje walete kwenye kumbukumbu zao kwamba shekhe siku fulani tarehe fulani alisema jambo fulani. Inapendeza zaidi. Ndio leo tunakuwa tunasikia hotuba ya kwanza ya baba wa taifa, sawa, kwenye magazeti, kwenye recording unasikia. Sisi leo hii nani ana rekodi ya Sheikh Issa Shaaban Simba? Nani ana rekodi yake? Hakuna. Kwa hiyo vitu vya namna hii nafikiri tulete mabadiliko ili tuweze kurithisha vizazi vyetu wajue, na ikiwezekana si vibaya wale masahaba wakuu waorodheshwe baada ya Mtume, khalifa wa kwanza, wa pili, wa tatu, japo hata wangapi, wanne wale maarufu, watu wajue. Sawa Sheikh, inapendeza zaidi kufanya vitu vya namna hiyo. Na hata wale malaika wakuu, kuna malaika Jibrilu, malaika Mikail, Israfil, Israil, alafu kuna hamalatul arshi, sijui kuna Raqibu, kuna Atid, alafu kuna wale wengine ambao kazi yao ni wamewakilishwa na Mwenyezi Mungu kutulinda katika maisha yetu ya kila siku. Wote wale lazima wajulikane. Ni vizuri katika vizazi vyetu haya mambo tuwe na mabadiliko nayo, yanaweza akaleta mabadiliko, badala tu vijana wetu kuwatambua kina Alikiba, kina Diamond, kina sijui nani, kina nani, basi wajue kuna viongozi waliopita katika dini kwa zama hizi na zama zile za nini za ukhalifa. Inshallah Sheikh, naomba niishie hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Salamu.
Naam,